Na kwanza nataka kushukuru wanabunge wa Jacaranda. Kwa majina yangu kila mtu anajua Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, Acting MCA aspirant wa 2027, bunge member wa Jacaranda, Kenya mzima. Mimi nataka niingie kwa mada na nitasema hivi. Mambo ya Ruto, ama nitaanza na hiyo mada ya Kanjo kumwaga chakula ya watu. Hiyo ni makosa kubwa Kanjo amefanya. Kitu number 1, huyo Kanjo inafaa kuwa amefutwa kazi. Kwa sababu gani? Katika sheria ya Kenya inasema mtu akiwa na makosa, shika yeye, peleka kwa koti, koti ichukue jukumu yake, impige fine ama imfunge. Kanjo hajapewa responsibility ya kupasulia mtu kabati yake na kumwaga mayai, na huyo mama ameweka hapo shilingi 100, shilingi 200 ili asomeshe watoto. Na mimi nimefanya utafiti nikajua wale watu ambao wanauza watermelon, wanauza mayai, wanauza uji, wanauza kahawa, hao watu ni masingle mother. Wanatoa hapo kitu kidogo ili wasomeshe watoto. So mimi naomba Kanjo, ama naambia Kanjo, Kanjo imefika mahali ameshaanza kutengeneza uhasama kati ya Kanjo na mwananchi wa kawaida. Huwezi tuambia wewe ni hustler, serikali yako ni ya mahustler na inamwagia watu chakula. Yule mama alilia mpaka nikasikia uchungu ndani mwangu. Anasema hizi vitu nimechukua za loan, kabati sijamaliza kulipa, nani ataenda kulipa? Mumepasua kioo, mumemwaga smoki, mumemwaga mayai, mumemwaga kachumbari, mumemwaga chumvi, kila kitu mumemwaga.
Wamwage baka hawa mama.
Hata mama mwenyewe angekaa vibaya mngemumwagia. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, ile kitu inafanyia Wakenya ni kitu mbaya, na sisi kama wanabunge wa Jacaranda tunaikashifu kwa 100% kwa 100.
Sio 300.
Nikiingia mada ingine, Ruto anaenjoy Kenya ama atatimiza manifesto yake? Unajua Ruto na yule mfutaji wa sigara ni the same. Unaona tu kwa hiyo package wameandika no smoke, usikunywe sigara, no smoke. Na wewe unanunua tu sigara unaanza kukunywa.
Inaandikwa aje?
No smoke. So imeandikwa mzuri pale no smoke. Unaona Mr. Speaker, Mr. Speaker, unaona mtu mwenye anakunywa sigara ananunua sigara 10 bob, anaenda ananunua 20, saa hii imepanda, anaanza kukunywa. Akishakunywa hiyo sigara ametengeneza ugonjwa yenye atatumia 200,000, na ukimwambia saa hiyo akiwa na hiyo mbao nunua kitu ya maana ukule, anasema ati kifua imechemuka. Sasa Ruto yeye kazi yake ni kutembea tu na kudanganya Wakenya na kusema nimetenga. Sasa mkutano yake ya kwanza, mimi najua venye ameingia leo, atapeleka Siaya ama ataenda Nyanza. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie gavana wa hapa Nairobi, Mr. Sakaja, kalisha chini makanjo wako, kalisha chini kanjo. Kuna siku alikuja hapa Jacaranda wakatushika wakasema tumewazuia kazi, na hapa Jacaranda hakuna nyumba inajengwa. Kalisha chini kanjo, uwaambie wale mama ambao wanamwagia chakula hao ndio wanapiga kura. Mada ingine ya mwisho, Omosha ameuliza mbona damu inatolewanga kwa kijiji? Madamu za matajiri wote ziko na ukimwi.
Malizia, malizia, malizia time.
Damu zote za matajiri hii Kenya ziko na ukimwi, na hospitali hawatakangi damu ya ukimwi. Alafu damu za matajiri zote hii Kenya ni nyepesi. Damu za sisi wakina Omosh wale wamekula tear gas, damu zao ni mzito, ikiingia kwa mtu inafanya kazi. Kwa hivyo tutapeleka maandamano Karen. Kwa nini hao watu hawaendangi Karen kutoa hao matajiri Damu, na ndio matajiri wanakulanga mzuri. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much.